Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, leo imekuwa ni gumzo sana. Billnass kumvisha pete ya uchumba mrembo Nandy imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimefunika usiku wa kuitafuta siku ya Jumatatu. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, nadhani hili lilikuwa limeshajitokeza kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo Billnass alikuwa amesha share kwamba something big is going to happen, kitu kikubwa kinaenda kujitokeza na tutegemee kuja kuona mambo mazito pia kutoka kwa Billnass pamoja na mpenzi wake. Namzungumzia Official Nandy ambaye ndiye aliyeweza kuvishwa pete kupitia hii video unayoitazama. Story ambayo imekuwa ni gumzo zaidi kwenye hili ambalo inaendelea sio story ya Billnass kumvisha pete Nandy. No, no, no. Story ambayo imeleta gumzo zaidi ni kitendo cha Billnass kupiga magoti kwa ajili ya kuweza kumvisha mrembo Nandy kwenye siku hii ambayo ni ya umuhimu sana kwenye maisha yao. Ukitazama hii video ambayo unaitazama this time around, unaweza kuona kwamba Nandy pamoja na Billnass wapo kwenye ulimwengu wa huba la 4G. Mahaba amekuwa ni ndindindi kabisa. Inabidi tuweze kuileta ile ya aloifanya Zuchu Mlimani City na kuileta pia kwenye hii video ambayo Nandy anamvisha ama anavishwa pete na Billnass, wakati Nandy anampa kidore aweze kuvishwa pete na Billnass. Moja ya mambo ambayo yameweza kuleta gumzo zaidi kupitia hii video ni kitendo cha Billnass kuweza kupiga magoti chini. Yaani amepiga magoti, halafu mara baada ya kuweza kupiga magoti akawa amemvisha Nandy. Hapa ndipo shida ilipoanzia. Ukitazama vizuri namna ambavyo Billnass amepiga magoti na kuweza kumvisha Nandy, imekuwa ni kama tofauti na vile ambavyo tumezoea, especially wa Tanzania. Tumekuwa tukizoea mara nyingi inapojitokeza siku ambayo wapendanao wameamua kuvishana pete, basi mara kadhaa msichana huwa anapiga magoti, then mvulana anasimama na then anamvisha pete. Imezoeleka hivyo. Lakini pia kwa baadhi ya watu watakwambia kwamba no, haijalisha kwamba msichana ndiye ambaye anavishwa pete, haijalisha kwamba msichana ndiye ambaye tamaduni zilizo nyingi especially za Kitanzania huwa zinafanyika kwa mfumo huo, yeyote yule anaweza akapiga magoti na akamvisha pete mwenzake as long as yule mmoja ametokea kuridhia lile tendo liweze kufanyika in that way. Na hivyo ndivyo ambavyo mambo yamekuwa. Of course, kwa wale ambao pia wamekuwa wakifuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii, nadhani pia hii video inaweza ikawa ni moja kati ya video ambazo zinaweza zikawafanya wasimame na kuzungumzia namna ambavyo pete imevishwa. Kwako mwana Has_Billion ambaye pia unaitazama hii video vizuri, nani ambaye alikuwa anastahili kumpigia magoti mwenzake katika hii video na nani ambaye alikuwa anastahili kupigiwa magoti na mwenzake katika hii video pia at the same times? Lakini pia ukiitazama hii video utagundua mambo mengi mno. Miongoni mwa vitu ambavyo unaweza ukavigundua kupitia tu hii short clip ambayo unaitazama ni kwamba kati ya hawa wawili kuna mmoja ana furaha kubwa kuliko mwenzake. Kati ya Nandy na Billnass kuna mmoja ana furaha kubwa kuliko mwenzake. Who is the one? Niliacha hili swali kwa mwana Has_Billion pia kwa kile ambacho naye anakitazama kupitia hii video clip. Nani ambaye ana furaha zaidi kuliko mwenzake? Ukitazama vizuri kile ambacho pia na mimi nakiona, unaweza kuniambia kwenye comment, nami pia niweze kuwa sehemu ya watu ambao watakusogezea kabisa hii story kwa kile ambacho pia kimeweza kujitokeza. Lakini pia ukitazama vizuri, vidore vya mrembo Nandy vimeshapendeza tayari na kimeweza kuvishwa kwenye kidole kinachohusika na pete kabisa. Yaani hii haijawa ile ya kubabatiza, wamevisha kunako sitahiri pale ambapo alikuwa anastahili kuweza kuvishwa. Na mimi mara baada ya kuweza pia kuitazama hii kwa makini zaidi, nilikuwa najaribu kutazama what would happen iwapo kama itajitokeza Billnass atafanya tofauti na kile ambacho tumekizoea sisi, what would happen. Lakini kwa Billnass amecheza na akili, amecheza na uhalisia na akafanya vile ambavyo ilikuwa inapaswa pia kuweza kufanyika. Imekuwa ni moja kati ya siku za muhimu sana kwa upande wa Billnass pamoja na Nandy kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Lakini walio wengi wamebaki na haya maswali ya why, kwa nini iwe hivi, kwa nini Nandy aweze kupiga magoti in vice versa.
Baada ya kupiga magoti ameamua kusimama. Why BILLNASS asisimame na Nandy akakaa? Niambia kwa njia comment kwanza kwa upande wako wewe, hii imekaa vipi kwa hili ambalo limeweza kujitokeza. Lakini pia nikikusomea baadhi ya comment ambazo nimezipata kutoka kwenye social media mbalimbali ambazo zimeweza pia kuandika, watu wamefunguka vitu vingi mara baada ya hii video kuweza kupostiwa, na miongoni mwa watu hao ni huyu hapa anaitwa Juma J. Juma J anasema haiwezekani wanaume tufanyiwe hivi, inatubidi tukutane, tuweke kikao, tumjadili mwenzetu na tumuonye kwenye kamati mbele ya vyombo vya habari. Kwa nini BILLNASS anapigishwa magoti? Juma J, kwa nini BILLNASS anapigishwa magoti? Bravo anasema hivi, ila kusema ukweli huyu mwamba anateswa sana na mahaba. Ila kusema ukweli huyu mwamba anateswa sana na mahaba. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa mahusiano kati ya Nandy pamoja na BILLNASS, namna ambavyo amekuwa akiendelea, nadhani pia mnaweza mkawa ni mashahidi wazuri wa kuweza kuelezea hili jambo. Hivi kuna ukweli wowote kwamba BILLNASS anateswa na mahaba ama na haba huba la Nandy, ama tu ni maneno ambayo watu wanazungumza kwa sababu hayana budi kujitokeza na watu pia hawana budi kuzungumza? Niambia kwa njia ya comment. Na of course kwa sababu kazi yangu mimi ni kuwa nahakikisha ninakusogeza karibia na kila habari ambayo nakuwa nimeipokea. Hii ni moja kati ya big news ambazo zime happen usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, na nilipoipokea pia nikasema pia sina budi kuweza kusogeza hii story. Nitaenda pia mbali zaidi kukusogeza karibu na wale ambao wamekuwa wakifanya hizi kazi, kuanzia ma MCs ambao amekuwa akifanya kazi hizi, lakini ukiachana na MC nitakupeleka pia kwa baadhi ya wale ambao huwa wanafanya masuala ya ndoa zaidi, elimu za ndoa. Tuwasikie kwa upande wao, wao watazungumza vitu gani kwa kile ambacho umeweza kujitokeza na kile ambacho pia mwana Has_Billion utakuwa umepata ya time ya kuweza pia kukiona. Tuambiane ukweli kabisa, nani ambaye anastahili kumpigia magoti mwenzake kwenye kipindi kizito kama hiki? Mimi kazi yangu itakuwa ni hiyo. Lakini pia kwa wale ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama hii video vizuri, najua pia kuna mambo mengine ambayo mnaweza mkawa mmeyagundua nje tu ya BILLNASS kuweza kupiga magoti kwa Nandy. Niambie kwa njia ya comment, unahisi kwa upande wako wewe hili limekaa vipi kwenye hii video clip ambayo umeitazama? Nani alistahili? Kwa nini alistahili? Niambie kwa njia ya comment, na kazi yangu itakuwa ni kuendelea kuwasogezea hizi update masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Itegemee exclusive interview ya Nandy na HBTV kwenye hili, lakini pia itegemee exclusive interview ya BILLNASS na HBTV kwenye hili. Kwa sasa ni kuache na hilo swali, BILLNASS amezingua ama amefanya kosa?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.